Wafanyabiashara wengi wadogo wadogo hawana utaratibu wa kuandika taarifa ya mizania za biashara zao. Hali hii husababisha wafanyabiashara kutofahamu hali ya kifedha za biashara zao. Hawafahamu mambo muhimu sita ya kifedha kama ifuatavyo. 1. Kiasi cha mali ambayo imewekezwa kwenye biashara. 2. Kiasi cha madeni yanayodaiwa wateja wa biashara. 3. Kiasi cha fedha ambazo ziko kwenye biashara. 4. Kiasi cha madeni ambayo biashara inadaiwa na wakopeshaji. 5. Kiasi cha limbikizo la faida au hasara katika biashara. Na 6. Kiasi cha ongezeko au upunguaji wa mtaji ambao umewekezwa katika biashara. Huwezi kufahamu hali ya kifedha ya biashara yako kama hauna utaratibu wa kutengeneza taarifa ya mizania ya biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kutumia mambo sita kutengeneza taarifa ya mizania ya biashara yako. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Taarifa ya mali, madeni na uwekezaji ambayo ni sawa na mizania. Taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara ni ya muhimu sana kwa sababu ni muktasari wa hali ya kifedha ya biashara inayohusika. Taarifa inaonyesha thamani ya mali iliyopo kwenye biashara, madeni inayodaiwa na inayodai, thamani ya uwekezaji uliofanywa na mjasiriamali katika biashara. Hii taarifa inatoa taswira kama biashara inaendelea vizuri au haiko vizuri. Sasa hebu tuangalie mgawanyo wa taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara. Taarifa ya mali, madeni na uwekezaji imegawanyika katika sehemu kuu sita kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie mfano wa taarifa ya mizania. Ili kufahamu vizuri jinsi ya kutengeneza taarifa ya mali, madeni na uwekezaji au mizania katika biashara, tutatumia mfano wa duka la Bwana Mangi. Kwa mfano, tunataka kufahamu taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara ya duka la Bwana Mangi ilipofika tarehe 30 Septemba mwaka 2021 ni kama inavyoonekana kwenye video. Sasa basi, taarifa ya mali, madeni na uwekezaji hapo tarehe 30 Septemba mwaka 2021 dukani kwa Bwana Mangi itakuwa kama inavyoonekana kwenye video. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutengeneza taarifa nzuri ya mizania ya biashara. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.